Eliza ni muda sasa haonekani nyumbani, na nimemtafuta kila kona, lakini sikuweza kumpata.
Hivyo Mkalamba, badala ukatafute kazi ya kufanya, umekaa kuwaza tu huo ujinga wako. Itakuwa ni huyo Eliza ndo amekukaa akilini, na huyo Eliza itakuwa ni mwanamke wako, unajikausha tu.
Oh. Eliza alinieleza kila kitu kuhusu wewe. Kuwa unamnyanyasa, unampiga, hata kama ingekuwa ni mimi, nisingekaa karibu na wewe.
Unamaanisha nini? Mbona kama sijakuelewa?
No, oh, oh, yeah, oh, oh, yeah. Napenda penda ulivyo tu, uzuri wako naniweka miroho juu. Baby punguza pressure, mimi ni wako. Kwa penzi lako nitakesha usiku mzima tu, asubuhi kukicha unipe kiduchu. Nami sina ta pressure, wewe ni wangu tu. Fungua pazia kwa dirisha, ukihisi joto, mwili ukitaradadi, na sau mpaka mavazi, midekodeko fulani chumbani, yani joto joto. Pepe, pepe, pepe.
Wakati kila mwanamke anayeleta katika familia unamtolea kasoro ambazo hazieleweki, maneno ya ajabu, kashifa ambazo hazieleweki. Wewe unafikiri mwanamke gani ambaye anaweza kaja kwenye hii nyumba?
Wewe Jose. Jose, nisikilize tena vizuri mwanangu.
Mwanangu, mwanangu, for what? For what? Oh my God.
Mara ngapi umeletea wanawake waliokuzidi umri hapa? Sasa hivi umeletea bibi kizee, mtu ambaye anakaribia kulingana naye umri. Sitaki hawa wanawake wako hapa ndani. Tafuta mwanamke ambaye analingana na wewe umri. Sijui kama unanielewa.
Mwanamke mzee, mimi sijui kuchagua. Okay, fine.
Muone. Yaani tabia kama za babake. Anapenda kuoa majima mama tu. Yaani ataishilia wapi huyu? Alafu anajidate mtu wa kanisani. Kweli. Ah.
Hivyo Mkalamba, badala ukatafute kazi ya kufanya, umekaa kuwaza tu huo ujinga wako. Itakuwa ni huyo Eliza ndo amekukaa akilini, na huyo Eliza itakuwa ni mwanamke wako, unajikausha tu.
Wewe na kuhusu nini labda? Mbona uko nyumbani? Si uende ukatafuta kazi ufanye? Kazi kushikilia madera tu huko barabarani lione.
Heti kazi kushikilia madera tu. Wewe na kuhusu nini? Ni maisha yangu babu, wewe upo.
Fuata mambo yako. Koma kunifuatilia. Na ukiendelea kunifuatilia itakukost.
Hii anayemfuatilia mwenzie nani? Alo.
Nywele zangu zimekatika.
Sana. Umezizembea eh?
Kiasi fulani. Itabidi niweke steam.
Kuna stimini inaitwa Chebe. Ni nzuri, utaipenda. Yaani inarefusha nywele. Ndo habari ya mjini sasa hivi.
Inafaa kwenye natural hair?
Sana.
Okay, nitajaribu.
Nafikiri tumemaliza bosi wangu.
Nadaiwa shilingi ngapi?
10,000 tu bosi wangu.
Okay. Utakunywa soda na nini?
Wacha wewe. Bosi wa maana kabisa.
Mrembo. Kweli.
Aya, karibu.
Hivi Zanura, ni muda mrefu sana unafanya kazi hapa na umesoma tena una elimu kubwa tu. Ni kipi kilichokufanya mpaka ufanye kazi saluni?
Hivi Jose, uliyozungumza ni ya kweli kutoka moyoni au unanisanifu tu? Ushajua mwili wangu unapita kushoto.
Hapana Mwajuma, ninayokueleza ni ya kweli kutoka moyoni mwangu mimi. Uwepo wako wewe ni mshahara tosha katika maisha yangu mimi. Ninakupenda sana Mwajuma.
Mie yangu macho tu. Ila Jose, ninachokuomba usije ukaufanya moyo wangu kuwa jalala la kila mtu kutupa takataka kadri ya wezavyo.
Kwa nini unasema hivyo Mwajuma?
Jose, moyo wangu unaogopa kufanyia ukatili sana, kwani umeshatobolewa kiasi kwamba hautamaniki kabisa kutazamwa tena.
Da! Pole sana kipenzi. Nipo hapa faraja ya moyo wako, na nina imani nitatibu vidonda vyote vilivyo ndani ya moyo wako, na nitaupamba kwa maua mazuri yaliyojaa upendo ndani yake.
Nafurahi kusikia hivyo kipenzi changu.
Kweli.
No, oh, oh, yeah, oh, oh, yeah. Napenda penda ulivyo tu, uzuri wako
Halo. Sasa hivi. Aya, nakuja mara moja. Sawa. Samahani Mwajuma, nimeitwa mara moja hapo kanisani. Nitakutafuta tena wakati mwingine. Samahani kwa lililotokea lakini.
mwili ukitaradadi na sau mpaka mafasi mitekoteko fulani chumbani, yani joto joto, pepe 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 pepe, nami nikupe pepe pepe unipe pepe.
Unajua Dalia, kwenye maisha kuna mambo mengi sana. Wengi hawajui elimu ni bora, lakini pia kazi mtu unaweza ukafanya mtu aina yoyote, uwe umesoma uwe hujasoma, yaani tu kikubwa unapata kile unachokitaka.
Yaani siamini. Narudia kusoma jina la vyeti vyako mara kwa mara. Siamini kama jina lako. Unajua hii elimu ni ya hadhi kubwa sana.
Ndio hivyo, ila sasa ni kuna muda tu unatakiwa ufanye kile ambacho unaona ni bora, una amani nacho.
Na ni kipi kilichokufanya wewe ufanye kazi ya saluni?
Mi napenda kazi ya saluni, yani kusukasuka hivi nilikuwa napenda toka niko mdogo. Yaani ndio hivyo, ujue mi kazi ningeshapata muda, sema hawa mabosi si unajua tena.
Mabosi wamefanya nini tena kwani?
Ndio hivyo, yani unaenda kuomba kazi, mtu anakwambia kazi nitakupa ila hadi uwe naye, Mimi nikaona mambo ya kijinga, afu mwenyewe hivyo unajua kusuka. Ndio maana nikatafuta kazi ya saluni.
Kwa hiyo ni just ya passion, eh?
Yeah, napenda.
Kabisa mimi mwenyewe nakuenjoy kwa sababu unafanya kiprofessional sana. Tofauti na wasichana wangu waliopita.
Yeah.
Simu yangu inaita. Halo?
Samahani mtumishi, mbona unataka kunikimbia?
Wewe nakujua vizuri kweli kweli. Kwa matendo ambayo ulikuwa unanifanyia, hata kama ingekuwa ni kwa mtu mwingine yoyote, lazima akimbie tu.
Hapana, najua nilikukosea sana. Naomba unisamehe.
Sawa, nimekuelewa.
Nikuulize kitu mtumishi?
Uliza, kuwa na amani ya Bwana.
Eliza ni muda sasa haonekani nyumbani. Na nimemtafuta kila kona, lakini sikuweza kumpata. Nikasema nikutafute wewe kwa sababu unasali naye kanisa moja, na imani unaweza kunipa majibu yanayojitosheleza.
Oh. Eliza alinieleza kila kitu kuhusu wewe. Kwa unamnyanyasa, unampiga, hata kama ingekuwa ni mimi, nisingekaa karibu na wewe.
Unamaanisha nini? Mbona kama sijakuelewa?
No, oh, oh, yeah, yeah. Oh, oh, yeah. Napenda penda ulivyo tu, uzuri wako naniweka miroho juu. Baby punguza pressure, mimi ni wako. Kwa penzi lako nitakesha usiku mzima tu, asubuhi kukicha unipe kiduchu. Nami sina ta pressure, wewe ni wangu tu. Fungua pazia kwa dirisha, ukihisi joto, mwili ukitaradadi na sau mpaka mafansi, midekodeko fulani chumbani, yani joto joto. Pepe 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 pepe, nami nikupe pepe pepe, unipe pepe. Paradise, paradise,